Hello, ni siku nyingine tena. Karibu Phil's Kitchen pamoja na Red Gold. Leo tunaenda kuandaa chakula safi kabisa kwa ajili yako wewe pamoja na familia yako. Kama kawaida yetu, ingredients zetu safi kutoka kwa Red Gold ndio kinaenda kutuandalia chakula safi maridhawa cha leo. Leo tunaenda kufanya samaki wa pan grill, lakini samaki huyu tutamtengenezea sosi nzuri kabisa ya karanga kutoka Red Gold Peanut Butter. Sosi hii tutaimalizia kwa kubake samaki wetu kwenye oven na baadaye tutamserve pamoja na salad nzuri kabisa ya red cabbage coleslaw ambayo tutatumia mayonnaise nzuri kabisa kutoka Red Gold. Basi fuatana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kuandaa chakula hiki kizuri sana maridhawa na Red Gold. Okay, sasa hivi tunaenda kuandaa sasa hii fillet yetu ya samaki kama mnavyoiona hapa tuna fillet ya samaki, lakini fillet hii tutaenda kuimarinate before kupan fry kwenye frying pan yetu, ambapo tunahitaji kuwa na white vinegar kutoka Red Gold. Kwa ajili ya taste tutatumia black pepper ya Red Gold, tuna chumvi, tuna kitunguu swaumu kilichosagwa, yani tunaita garlic paste, tuna mafuta ambayo mimi napenda kutumia sana mafuta aina ya olive oil. Lakini baadaye kwa ajili ya kufanya sauce ya peanut butter tutatumia peanut butter yetu kutoka Red Gold. Tuanze hatua ya kwanza ya kuandaa pishi hili safi kabisa. Basi tayari nimemweka samaki wangu hapa kwenye meza yangu ya jikoni. Naanza kuweka chumvi, little bit of salt, naweka garlic on top kidogo. Yep. Black pepper. Kama nilivyosema tunaenda ku pan fry, kwa hiyo kila engo lazima tufanye hivyo. Nanyunyizia vinegar yangu. Tuna marinate kama tunawapiga makofi hivi. That's the best principle ya kumarinate samaki ambao wa fillet. Then unawageuza, ukishawageuza unarudia vile vile tena, chumvi kiasi, black pepper, kitunguu swaumu ndio key ingredients, pamoja na vinegar yetu, zote product kutoka Red Gold. Okay. Nanyunyizia tena na huku vinegar yetu kutoka Red Gold. Okay. Kama principle inavyosema ni kuwachapa vibao samaki wetu hawa, then wanakuwa well marinated. Tutawaacha hapa kwenye meza yetu kama kwa dakika 10 tu waweze kukolea viungo. Okay, frying pan yangu tayari nimeshaiweka jikoni, na niliweka moto mwingi na sasa hivi iko kwenye medium heat. Ninaenda kuweka mafuta yangu kiasi kidogo sana, kama nilivyowaambia tunafanya pan grill na samaki wetu atakuwa half done. Hatutamkamilisha kwa sababu tunaenda kumalizia kwenye oven. Basi ninaweka, basi samaki yangu iko tayari. Hii fillet ya samaki iko tayari, naitoa kwenye frying pan, ninaweka kwenye casserole. Hii ni casserole tray ambayo tutatumia kuibekia moja kwa moja kwenye oven yetu. Kwa hiyo tunazima jiko, tunaondoa frying pan. Sasa tunaanza next step ya kutengeneza sauce yetu ya karanga kwa ajili ya hatua ya mwisho ya hii samaki. Sasa tunaenda kuandaa sauce yetu. Tunaanza kuchukua maji ya uvuguvugu hapa, tunayo maji ya uvuguvugu. Tunaenda kuweka vijiko viwili vya peanut butter kutoka Red Gold. Kwa kweli siagi ni nzuri, asilia nzito sana, yani na ni tamu kwa mapishi mbalimbali, wale wanaotaka visound vya karanga nini, yani very nice. Okay. Basi nitajitahidi kukoroga mpaka yeyuke. Basi peanut butter yetu imeshayeyuka kiasi, tunashukuru. Itaenda kuchemkia vizuri. Wakati frying pan yetu nayo tumeshaiwasha na imeshashika moto, tunaenda kuweka vijiko tena viwili vya olive oil. Naenda kuweka vitunguu vyangu vyote hivi. Tutaenda kuvisaute lakini visikauke, yani usivifanye viwe brown. Unavisaute. Yes. Then tunaenda kuongezea Kitunguu swaumu, garlic paste. Kwa hapa tunaenda kutengeneza hiyo sosi nzuri kabisa ya peanut butter kutoka Red Gold. Kinachofuata ni black pepper ya kutoka Red Gold, kiasi tu kwa ajili ya test black pepper. Tunaenda kuweka brown vinegar na kisia brown vinegar. Then sasa tunatia sauce yetu ya peanut butter kutoka Red Gold. Unaviacha vichemke kiasi. Okay. Kama mnavyoona sauce yetu imekuwa nzito. Sasa naenda kuongezea chumvi kidogo tu, sababu samaki yetu pia nayo ina chumvi na hata peanut butter ina asili fulani ya chumvi kiasi. Then nazima jiko, naichukua hii sauce naenda kuweka on top of this fillet ya samaki. Then naienda kuweka kwenye oven kwa moto 180 kwa dakika 15. Okay, sasa hivi tunaenda kutengeneza coleslaw. Coleslaw salad yetu ambayo tutatumia red cabbage coleslaw. Hapa tuna red cabbage yetu, tunaenda kuitreat au kuitengeneza kabla ya kuiendeleza kuiunga, ambayo tunahitaji kuwa na red gold vinegar. Haya ndio kama maji yetu leo. Tunaenda kuoshea kuua bakteria na vijidudu, at the same time tunapata flavors kwenye saladi yetu. Basi nitaenda kuiosha tu na mikono yangu kwa kutumia hii vinegar. Hapa nakuwa assured kuwa all bacteria ambao wapo kwenye hii mboga, kwa sababu inaliwa raw au mbichi. Kwa hapa tuna red cabbage, one of my favorite salad. Okay, naikamua, nahamisha kwenye chombo cha pili. Okay, nachukua mfalme wa jikoni, chumvi, naweka kiasi kama kawaida yetu, red gold black pepper kwa ajili ya test. Naenda kuweka raisins, zabibu kavu za kutosha kwenye saladi yetu. Hapa nina karoti ambayo nimegrate, nimeikwangua, zimetoka ndefu ndefu, naenda kuchanganya pamoja. Okay, naenda kuzimix. Then baada ya hapo tunaenda kutumia mayonnaise yetu ya Red Gold kwa ajili ya kupata hii coleslaw yetu ya red cabbage coleslaw. Okay. Nachukua bakuli langu ambalo ni kubwa kabisa ili niweze kuchanganya vizuri. Nahamishia mchanganyiko wangu. Then nachukua mayonnaise yetu pendwa ya Red Gold mayonnaise, naenda kuweka kama vijiko vyangu vitatu kabisa hapa ulivyo full. Kisha naenda kuchanganya saladi yangu, na hapa tutakuwa tumepata saladi nzuri kabisa ya red cabbage rolls au coleslaw ya red cabbage. One of my favorite salad, ni nzuri sana, na leo ndio itakuwa saladi yetu ya kusindikizia mlo wetu wa leo. Okay? Kama mnavyoiona, looks amazing, eh? Colorful, delicious. Leo tutaenda kuserve samaki yetu pamoja na chips. Kwa hapa napakua chips zangu. Okay? Kwa chips zangu hapa za kushiba kabisa nzuri. Okay? Naenda kuweka salad na naacha nafasi hii kwa ajili ya kuweka fillet yetu ya samaki. Okay? Angalia samaki wangu kwenye oven baada ya zile dakika zetu 15 nilizomweka. Wow! Safi kabisa. Kama mnavyoona wako vizuri kabisa. Onions on top na ile sauce yetu inafanya muonekano mzuri wa samaki wangu. Sasa ninaenda kumpakua na kumserve kwenye sahani.
Basi leo tumeweza kufanya hiki kitu chetu, tumefanya coleslaw salad ambayo ina mayonnaise ya Red Gold, tumefanya samaki ambao tume pan fry kwenye frying pan, then tukatengeneza sauce nzuri ya karanga kutoka kwenye karanga yetu kutoka Red Gold ya peanut butter, then tumeibake na sasa finally tumeleta kwenye sahani kwa ajili ya kutest. Lakini chips zetu hazitaenda hivi hivi bila tomato safi ya Red Gold. Kwa hiyo tunaenda kuweka on top tomato sauce kutoka Red Gold. Na mimi ni mpenzi wa chili, tena naipenda ile chili ya kijani kabisa. Naenda kuweka pembeni inipe kama appetizer fulani ya kuweza kula muda huu. Sasa tuende kwenye moment of truth. Tunaenda kuionjea chakula chetu pamoja. Wewe utakuwa mtazamaji, mimi nitakuwa mlaji. Karibu. Wow. Hiki kitu kiko rich, kina utajiri wa flavors, onions, karanga, nashindwa kuelezea. Hebu ngoja nifanye combination hapa ya hii sauce na salad yangu hapa ya mayonnaise. Sitaki kuongea mengi. Kaa nyumbani kwako, ingredients za Red Gold ziko kila kona ya nchi hii. Hebu fanya nayo ya kwako. Mimi na enjoy. Naitwa Philly kutoka Phil's Kitchen na Red Gold. Till next time.